Wanasema kwamba akiwa amesimama kwenye jukwaa katika kituo cha mikutano cha Florida usiku wa uchaguzi, safu ya bendera za Marekani nyuma yake pamoja na umati wa watu wenye furaha wakitizama, Donald Trump alisema kwamba watu wengi wameniambia kwamba Mungu aliokoa maisha yangu kwa sababu fulani, na kwa sababu hiyo ilikuwa ni kuokoa nchi yetu na kuirejesha Marekani katika ikulu. Hii ilikuwa ni moja ya mada ya kuvutia zaidi ya kampeni yake ya uchaguzi, kwamba alikuwa amechaguliwa na Mungu hata kabla ya jaribio la kumuua mnamo Julai 13 huko Bridge, Pennsylvania. Mamilioni ya Marekani tayari walihisi kama kuongozwa na imani yao kumuunga mkono rais wa zamani na sasa ajaye. Wengine walifanya uchaguzi kwa njia isiyo ya kawaida na kumfananisha Trump na mtu ambaye ametajwa katika Biblia. Mwaka wa jana katika kipindi cha Kristo cha Flashpoint, mwinjilisti wa TV Hank alielezea vita kati ya wema pamoja na uovu na kuongeza kuna kitu juu ya Rais Trump ambacho adui anaogopa kinaitwa upako. Jim Caviezel, mwigizaji ambaye ameigiza kama Yesu katika filamu ya Mel Gibson ya The Passion of the Christ, alitangaza ingawa kwa mzaha kwamba Trump alikuwa ni Musa mpya. Kisha katika miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, wengi wa wafuasi wake walimtaja kama ni mwokozi. Swali ni kwamba nini na ni nini ambacho kimewafanya watu wengi wamwone mtu huyu ambaye hajulikani kuwa na imani yenye nguvu sana kama aliyetumwa na Mwenyezi Mungu? Na hilo limesema ni nini kuhusu Ukristo pamoja na upana zaidi katika nchi ambayo idadi ya waenda kanisani inapungua haraka? Mchungaji Franklin Gustin ni mmoja wa injilisti mashuhuri zaidi wa Marekani na ni mtoto wa Billy Graham. Bila shaka mhubiri maarufu, yeye ni mmoja wa waumini wa Trump aliyesadikika kabisa. Amesema kwamba hakuna shaka kwamba rais mteule alichaguliwa na misheni hii na Mungu. Risasi ambayo ilipita sikioni, anakwambia ilikosa ubongo wake kwa milimita moja tu, na kichwa chake anakwambia kiligeuka sekunde ya mwisho wakati bunduki hiyo ilipofyatuliwa. Anasema kwamba ninaamini kwamba Mungu aligeuza kichwa chake na kuokoa maisha yake. Maswali ambayo yaliulizwa kuhusu tabia ya Trump ikiwa ni pamoja na mashtaka ya utovu pamoja na maadili, kashfa za ngono pamoja na madai ya uhusiano wake na nyota wa filamu za ngono anafahamika kwa jina la Stormy Daniels, na kesi ambayo inahusiana na ulipaji wa fedha ili kuficha kichocheo au kilichotokea kati yake yeye pamoja na Glassman. Unakumbuka Yesu alipouambia umati wake, yule asiye na dhambi na mpige jiwe la kwanza, na kwanza polepole wasikilizaji wote walianza kutoweka, sisi sote tumefanya dhambi. Sehemu ya sababu baadhi ya Wakristo wanaweza kuona ni rahisi kuangalia maswali ya zamani ya tabia ni kwamba wakati wa muhula wa kwanza kabisa wa Trump madarakani alitoa ahadi fulani kuteua majaji ambao wanaopinga uavyaji mimba katika mahakama ya juu ya Marekani. Bwana Gahani anaashiria kwamba hili kama ni ushahidi kwamba rais mteule ni mtu mwadilifu. Huu ni ushahidi na ni ushindi mkubwa kwa Kristo na kwa wainjilisti, anasema mchungaji huyo, akimtetea rais na kusema kwamba uhuru wa kidini pale ambapo wanachama wa Demokrati hawataweza. Anasema kwamba kuchaguliwa kwa Mike Huckabee kama ni balozi wa Israeli tayari ni kidokezo kwamba imani inaweza kuunda sera fulani ya kigeni. Wainjilisti wa Marekani akiwemo Hangbet ni miongoni mwa wafuasi wa dhati kabisa wa nchi hiyo. Wengi wao wanaamini kwamba Wayahudi wanapaswa kujaza eneo lote la Israeli ya kale, ikiwa ni pamoja na eneo ambalo sasa linakaliwa katika Ukingo wa Magharibi na Gaza, ili kuharakisha matukio ambayo yanaongoza katika ujio wa pili wa Yesu Kristo. Hapo awali Donald Trump alizungumza juu ya kuwa na malezi ya Kipresti, lakini licha ya uungwaji mkono wake mkubwa kutoka kwa Wakristo katika uchaguzi wa wiki iliyopita, Anasema kwamba hakuwahi kujaribu kwa bidii kabisa kuwashawishi katika kampeni yake ya hivi majuzi kwamba alikuwa ni mmoja wao. Nadhani alitambua kuwa itakuwa ni rahisi kubishana kwamba yeye mwenyewe ni mtu wa kidini, lakini badala yake alichukua kama ni jambo la nifate kwa hili ni kufate kwa jingine, anasema Robert Jones, mwanzilishi na rais wa taasisi ya umma ya utafiti wa dini ya PPRI, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikifuatilia mienendo ya kidini nchini Marekani. Mtazamo huo ulikatizia mabadiliko katika idadi ya watu pamoja na idadi ambayo inapungua ya wanaoenda kanisani. Mwanzoni mwa miaka ya 90, karibia asilimia 90 ya watu wazima wa Marekani walitambuliwa kama ni Wakristo takribani, ambayo ilikuwa imeshuka hadi asilimia 64 mapema, anakuambia muongo huu, na ongezeko kubwa la idadi ya wale wasio na imani yoyote kulingana na data kutoka katika kituo cha utafiti cha Pew. Hii anasema Dr. Jones kwamba ilikuwa ni jambo ambalo Trump aliweza kutumia. Ujumbe wa Trump ulikuwa kwamba najua mnapungua kwa idadi, najua watoto pamoja na wajukuu zenu hawashirikiani na makanisa yenu tena, lakini mkinichagua nitarejesha mamlaka kwa makanisa pamoja na Ukristo. Sio Wakristo wote nchini Marekani walishawishika. Hata hivyo, kwa wengine imani yao imeuongoza pamoja na maoni tofauti na Trump. Katika miezi ya hivi majuzi, kutoka katika mimbari ya Bible Ways Ministries huko Atlanta, Georgia, mchungaji Monteze amekuwa akishiriki ujumbe tofauti sana na ule wa Frank Hanane. Yeye kwanza alisikitishwa na matokeo ya uchaguzi wa wiki ya jana. Trump amedhalilisha na kuwakebehi karibu kila mtu ambaye anayeweza, kutoka kwa wahamiaji hadi walio wachache, hadi wanawake, anakwambia hadi wale ambao ni walemavu. Anasema Wakristo wazungu wengi wenye misimamo ya kifahidhina pamoja na Warepublikani ambao wanapuuza tabia na wanafiki tu. Kwa muda mrefu amekuwa akipinga wazo la muhula wa pili wa Trump na amezungumza haya katika mtandao wa kijamii na kupitia harakati za kuhimiza wapiga kura kujitokeza kama vile kuwasaidia wapiga kura wengine weusi ili kujiandikisha kupiga kura na kupata safari za bure kwenda kupiga kura. Pamoja na nguvu zake zote za kisasa, jambo moja ambalo Trump hawezi kufanya ni kuzuia wimbi la mabadiliko ya idadi ya watu nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kuondoka kwa imani. Ingawa idadi ya wanaojitambulisha kama ni wamisionari Mungu anakwambia inasalia kuwa ni chini nchini Marekani kuliko katika nchi nyingi za Magharibi, wale ambao wanasema hawana uhusiano wa kidini inaongezeka. Sizungumzii tu kuhusu uhuru wa kidini pamoja wa Ukristo, kuhusu kama yuko sahihi Marekani wanaweza tu kutazama na kusubiri, lakini kama vile wengine wanavyofurahia ahadi ya utawala ambao unaongozwa na Ukristo, wengine bila shaka wana wasiwasi juu ya hilo.